Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia nafasi zote ambazo tunatoa kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole, Juma Lokole pamoja na Diamond Platnumz. Kuna video moja hapa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa pale kwake, lakini pia namuona Romy Jons. Watu hapa nimeona timu Zari wanajitokeza wanasema kwamba yani toka Diamond tu aachane na Zari, na Zari tu akishaamua kumtelekeza na kumwambia kwamba kuanzia sasa hivi mimi na wewe basi Zari the Boss Lady ndo huwa kama vile amemrani mwamba, kwamba uvaaji wake unakuwa ni wahovyo sana, lakini pia uvaaji unakuwa ni wahovyo, lakini vile vile masuala ya muonekano kichwani, mziki kutrend, anakuwa trend kwa sababu Zari ndo anakuwa amemtelekeza hivyo, amemwacha kabisa. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, mambo yanakuwa ni mabaya kwa Diamond Platnumz. Hao ni timu Zari wanakuambia hivyo. Diamond sasa hivi ameshaharibikia kweli kweli, yani hana mvuto tena, hana mvuto ule aliokuwa nao mwanzoni. Sasa hivi ameanza kuwa wahovyo, ameanza kuwa mtu wa ajabu kweli kweli. Kwa hiyo hawa ni timu Zari wanaamini hivyo. Diamond sasa hivi mambo yake yamekuwa ndivyo sivyo, muonekano wake ni mbaya kwa sababu Zari ameshajiweka mbali na huyu mwamba. Sasa Juma Lokole bana ameweza kupost hiyo video. Hebu tuangalie kwanza video hapo ambayo imepostiwa na Juma Lokole ya Diamond akitokea kwake akiwa na Romy Jons, lakini walimwengu wanakuambia sasa hivi hana nuru usoni. Kama tukaangalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba huyu ndo Simba. Lakini hapa sio kwamba we koma, huyu sio Simba, huyu ni paka. Kwa sababu Diamond siku hizi ameshapoteza nuru kabisa. Yaani usoni alivyo na muonekano hata fanani kama alivyokuwa mwanzoni. Siku hizi anemdesign nguo anakosea kweli kweli. Kwa kwamba toka Zari amwambie kwamba hatakiwi kukanyaga South Africa, ameshaonekana kama chizi tu. Kwamba muonekano sasa hivi yani anajiachia anavaa vyovyote vile. Lakini Zari ndo anampangilia. Unajua timu Zari ndo wanaamini kwamba hata kipindi kile Diamond yuko na Tanasha Donna Oketch walikuwa sio kwamba havai vizuri, hapendezi, mara nywele anajiachia, ni kwa sababu Tanasha alikuwa hawezi kumpangilia mwanaume wake. Lakini sasa hivi pia Zari toka amemwambia kwamba apunguze mazoea kwa sababu ya sasa ni mke wa mtu. Unaonekana pia Diamond ameamua kujiachia tu, liwalo na liwe, manywele ameweka mengine, wanadai kwamba karibikia, lakini yeye hizo nywele kaziweka kwa sababu maalum. Kuna videos ambazo anashoot, baada ya pale atafumua tena nywele, ataweka tena nywele zingine. Kwa kwamba huyu sio Simba ni Yanga tena, atoe hilo jina la Simba mara moja, hatumtaki. Kwani iko kikombe kina nini jamani? Mbona anazulula nacho sana siku hizi hicho kikombe? Diamond, tuambie siri ya hicho kikombe ni nini? Kwa kwamba sio huyu sio Simba, huyu ni Yanga. Wasema huyu ndugu yake anamfuata kama mkia jamani. Romy Jons siku hizi naona ameamua kurudishwa rasmi kwenye ngome ya Diamond tena, kwa sababu siku nyingi alikuwa amepigwa chini. Kwa hiyo Diamond alikuwa hana time tena na Romy Jons, but this time naona kama vile Romy Jons tena karejeshwa mzigoni. Kidogo walikuwa onekani pamoja, walikuwa onekani, sijui sababu ni nini, lakini wao ndo wanajua. Japokuwa Romy Jons kwenye page yake ya Instagram huko ukipita pale unakuta ndo bado ni Vice President wa WCB, lakini pia alikuwa ni official DJ wa Diamond Platnumz. Kwenye biography ya Instagram alikuwa ameonyesha vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda alikuwa na likizo hata ya miezi 6, mwaka moja, huenda ni hivyo, lakini I'm not sure kama ndo hivyo. Wasema kwamba nani ambaye yuko huko nyuma? Wasema huyu naye anamfatafata ise. Wasema huo mtoko tunaujua hapo, wanaenda vuta bangi kwenye kile kibanda cha nje. Wasema hiyo sio Simba ni Yanga au kinyokanyoka au mwite chula. Yaani kikweli mimi simuelewi sasa hivi toka amehama Simba amehamia Yanga. Mimi kama shabiki wa Simba simuelewi Diamond wenu, namuelewa Harmonize tu Konde Boy.
Wasema nani anauza track hizo jamani alizovaa Simba, nije nimuungishe maana ni kali kweli kweli. Ngoma zimempendeza mwamba, anakwambia anaziuza basi aende amtaarifu yeye akaangalie na yeye moja mbili akachukue. Wasema ndege ya Yanga, wasema kwamba sio Simba tena, huyo ni Chula Mondi, siku hizi yuko Yanga. Wasema kwamba mwezi wa vikombe Simba sasa hivi ni mwendo wa vikombe tu vya chai mkononi, kila muda na kikombe cha chai. Huyu mwamba sijui kweli kunakuwa na chai au namna gani vipi? Wasema kwamba Simba sasa hivi ni mwendo okay, nimerudia. Wasema Simba ameshaishiwa hana muonekano mzuri kama zamani. Zamani alikuwa anaonekana safi, safi mtanashati, lakini siku hizi anaonekana yupo lafu sana. Lakini Diamond akiamua kuvaa leo anaweza kavaa kama Sheikh Mansour, kesho akavaa kama TI, kesho akavaa kama Chege, kesho kutoka kavaa kama Lil Wayne, kama sivyo ilivyovaa hivyo unamwona kabisa Lil Wayne huyu hapa. Wasema ngoja nikaangalie kama nina kikombe cha udongo na mimi, asema sasa mimi nina baiskeli sijui itakuwaje. Wasema kwamba Simba kama Simba, huyu Harmonize sijui kamvutisha zile shisha hadi bukta akivua wazi anatembea hivyo hivyo. Wasema kwamba du, Diamond sasa anakuelekea anaenda kupotea. Kutembea na vikombe tena ndo nini jamani huko. Wasema Diamond ameshaishiwa sasa hivi, tuna habari na wasanii wengine, tuna deal na wasanii wengine, hatuna habari naye tena, maana alishia kanyaga mwenyewe. Wanasema kwamba asijeanza kubeba na majagi mkononi, maana bangi anazozivuta zitamtuma aanze kufanya vitu vya ajabu na vya hovyo. Sasa kwa hiyo Romy Jons siku hizi anatembea nyuma ya Diamond kama bodyguard. Kweli ameshaishiwa ndugu yake na Mondi, hana mbinu tena. Kwamba hana ujanja, hana mbinu mbadala. Romy Jons amebaki kuwa anatembea nyuma nyuma akimfuata mdogo wake Nasibu Abdul, Diamond Platnumz, boss kama boss tajiri. Kwamba Romy Jons kwani na yeye pia amekuwa ni chawa Diamond. Huyu ni kaka kabisa, inabidi ampe kazi ya maana. Ndio maana akapewa kuwa vice president wa WCB Wasafi, na wala si mtu mwingine ila ni yeye tu ambaye amepewa hilo jukumu la kuwa vice president. Kwa lazima kidogo aujue kutofautisha Diamond Diamond, lakini pia Romy Jons ni Romy Jons tu, na wanatembea wote kama washikaji kama wana. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe umetoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba ewe mwanafamilia wa Together Online usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe na tukila makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa kabisa turn on notification ambayo kila siku sisi tukipostia unakuwa mtu wa kwanza kujipatia. Tukutane baadaye endapo Jack Bless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.